Sisi kama TBL leo tumeamua kufanya siku ya kujumuika na wanahabari, tunaita TBL Media Day, ambayo tumeifanya leo Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 5 hapa ofisini kwetu Ilala. Lengo kuu la hii siku ni kuweza kuboresha mahusiano, lakini pia kuweza kufanya kazi kwa karibu zaidi na media houses zetu. Kikubwa sana tulichofanya leo, tumeweza kueleza mchango wa TBL kwenye mnyororo mzima wa thamani. Yaani tunamaanisha kuanzia mashambani mpaka kwenye utengenezaji wa bidhaa zetu viwandani, lakini pale ambapo mauzo ya bidhaa zetu yanafanyika sehemu mbalimbali hapa nchini. Na kingine tulichogusia kikubwa ni kuhusu mchango wetu kwenye uchumi wa nchi. Sisi kama TBL tunajionea sana fahari kuwa wachangaji wazuri sana wa kodi. Kwa mfano, tumetoa mfano kwamba kwa mwaka jana peke yake tumeweza kuchangia kodi kwa serikali kwa zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 670. So ni kitu ambacho tunajivunia sana. Lakini tunaamini kama TBL pekee tusingeweza kuchangia kiasi chote hicho, lakini tunafanya hivi kutokana na mazingira bora kabisa ya biashara yanaendelea kuwekwa na kuboreshwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kingine tumeweza kugusia mahusiano yetu na wakulima wetu ambao wanatupatia malighafi bora zaidi ambazo ni tunaita ni maize, sorghum pamoja na barley. Tuna wakulima au tuna mtandao wa wakulima zaidi ya 4500 nchini Tanzania, na ni hawa wakulima wanaotuwezesha sisi TBL kuwepo mpaka hapa tulipo. Kwa historia tu tumekuwa nchini Tanzania kwa zaidi ya miaka 92. Kwa hiyo unaona ni kampuni ambayo imeweza kuwepo, imeanza, imekuwa, ipo na inaendelea kuwepo. Na tunatengeneza bidhaa bora kabisa ambazo zinapendwa na Watanzania, na tunashukuru sana Watanzania kwa sapoti kubwa wanaendelea kutupa. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho tunajivunia ni kuendelea kuwepo Tanzania na kuendelea kuweka uwekezaji hapa nchini Tanzania, kwa sababu pia tumeanzisha kiwanda cha kuchakata shairi kilichopo pale mkoani Kilimanjaro, ambapo kiwanda hichi kitakuwa kinatengeneza kimea. Kwa hiyo tumeweza kabisa kuwekeza nchini Tanzania, lakini tumeweza kuwezesha upatikanaji wa kimea hiki ambacho kilikuwa kinatoka nje ya nchi. Sasa tumeweza kuwekeza hapa Tanzania na kuweza kutengeneza hiki kimea hapa nchini Tanzania. Lakini pia tumeongea masuala mbalimbali, tumeongea masuala ya ajira, tumeongea masuala ya kuwekeza katika vijana, kuwekeza kwenye vikundi mbalimbali labda vya kina mama kupitia mipango mbalimbali ambayo tunayo, mipango ya kiujasiriamali, lakini mipango ya kilimo. Lakini tumeongea vile vile kuhusu ushirikiano tunaofanya na partners wetu ambao wanatusaidia kwenye mambo labda ya recycling au kwenye mambo ya circular packaging. Kwa ni vitu vizuri ambavyo tunavifanya kama TBL na ni vitu ambavyo tungependa jamii ijue kwamba tunavifanya.
Today has been a really great day for us to engage with our colleagues from the media. We welcome them to our plant here in Ilala to have an engagement where we could share a little bit more of the good stories of our business, how our products are made, what our brand portfolio looks like, and what the impact is that we are making in our communities in which we operate and the economy at large. We're extremely proud of TBL, which is a 92-year-old company in Tanzania. It's built from the bottom up. I think it's the oldest manufacturing company in Tanzania. And not only are we proud of the legacy of the business, but we're very, very excited about the future. We see great things for the future of the industry from a manufacturing point of view in Tanzania. And we really look forward to being able to be a positive contributor to the economy going forward and to make a positive impact in our communities in things like farming and agriculture, retailer development, water stewardship, ensuring that we protect our natural resources, which are so critical for us as a business, but also for our communities to not only survive, but to thrive.